Selous TV, tupo pamoja.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kusafiri salama na kufika salama. Kwa upande wetu timu ya Ruvu Shooting tumetoka kwenye uwanja wa mazoezi, tumejiandaa kwa ajili ya kucheza na Simba kesho. Simba ni timu kongwe, tunaiheshimu. Wachezaji wazoefu, benchi la ufundi zuri, tumewaona uwezo wao na mimi timu bora, lakini na sisi tumejiandaa kwa ajili ya mpambano huo ili kuleta upinzani na kupata pointi tatu chanya. Tutaingia kwa kuwaheshimu na game plan yetu tulivyoiweka, tuna imani tutaweza kupata matokeo chanya kesho.
Haya ni maelezo ya kocha msaidizi wa Ruvu Shooting, na ni wakati wetu sasa kumuuliza maswali. Tutatoa nafasi tatu. Swali la kwanza.
Kocha, mpaka sasa mmecheza michezo 12, mmeshinda michezo mitatu, mmetoka sare michezo miwili na mmepoteza michezo 7. Matokeo mabovu ambayo mmeendelea kuyapata. Mchezo uliopita mlipoteza dhidi ya Azam FC kwa goli 1-0. Mnakwenda kukutana na Simba ambao huwa wanafunga magoli mengi zaidi. Namna gani ambavyo umekiandaa kikosi chako kuelekea katika mchezo wa kesho ili kuweza kupata matokeo? Na je, ni swali la pili, nini ambacho kinasababisha mnapitia wakati huu mgumu kushindwa kupata matokeo?
Asante sana. Hayo yote ni sehemu ya mpira na ligi ya sasa hivi imekuwa ni ngumu sana. Kila timu inapambana kupata matokeo. Lakini utakuwa shahidi kama unakuja kwenye viwanja, unaona kwa jinsi tunavyopambana na tunavyocheza, kuna wakati mwingine matokeo ya mpira yanatokea. Lakini sisi tumejiandaa vizuri kwa kesho, tofauti na Ruvu hiyo unaifikiria ya kupigwa goli nyingi sio 7-5. Tumeshazifanyia kazi na imani kesho uje utajionea mwenyewe kichwa kipana.
Asante mwalimu kwa majibu mazuri, na karibisha swali la pili sasa. Swali la pili, karibu.
Asante. Mwalimu, katika siku za hivi karibuni michezo miwili mpaka mitatu ya nyuma mmekuwa mna performance nzuri sana, lakini matokeo hayaji upande wenu. Inawaathiri kwa kiwango gani mnapokuwa mnacheza vizuri lakini hampati matokeo mazuri?
Inatuathiri kama timu kwa kweli, kwa sababu ndio tunacheza vizuri lakini hatupati matokeo chanya, na mpira unaamuliwa kwa kupata magoli na kupata pointi tatu. Hilo tumeliona, tunalifanyia kazi hasa kwenye sehemu ya mwisho ya finishing. Tumelifanyia kazi kutokana na striker yetu katika mikimbio na kila kitu tumekifanyia kazi. Nina imani tutakuja kufanya vizuri zaidi tu.
Asante. Swali la mwisho. Swali la mwisho. Yes.
Mwalimu, ndani ya kambi kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya mnyama Simba, kuna majeraha au kuna wachezaji unaweza kuwakosa kuelekea mchezo huo, na kama wapo sababu ni nini za kuwakosa?
Kwa upande wa wachezaji ambao tutawakosa kuna Abdulrahman Musa, kina Mnyata ambao wapo katika kozi za kikazi zile, lakini wale kwa majeruhi majeruhi wameanza kugeni, tumeanza nao mazoezi mpaka sasa tunafanya nao mazoezi. Waliokuwepo kwa sasa hivi wote watakuwepo, kufanya nao kazi.
Asante sana mwalimu, na sisi Bodi ya Ligi Kuu Tanzania tunakutakia maandalizi mema kuelekea mchezo huo. Sasa tumkaribishe Fuzu Maganga aweze kuzungumza kwa niaba ya wachezaji wa Ruvu Shooting.
Asante sana.
Fuzu, ukiwa na experience kubwa kwenye ligi kuu, lakini pia kwenye michezo hii inahusisha timu kubwa ama timu kongwe, tunatarajia kusikia kutoka kwako maandalizi ya wachezaji kuelekea mchezo wa kesho, na kama kuna vitu special ambavyo si rahisi wengine kuvipata, si rahisi watu ambao hawako hapa kuvisikia, basi sisi tunufaishe, tuwe wa kwanza kusikia kutoka kwenu. Karibu sana.
Kikubwa bwana, namshukuru Mungu kwa kufika hapa vizuri. Wachezaji wangu wako vizuri, wako kambini, walikuwa wanaendelea na mazoezi leo vizuri, na tumejiandaa vizuri leo kwa ajili ya kupambana na Simba.
Sawa, Full kwa niaba ya wachezaji wanasema wameshajiandaa vizuri kwa ajili ya kupambana na Simba Sports Club. Kama kuna maswali kutoka kwenu basi nayakaribisha sasa hivi. Karibu sana.
Captain Furuzul, anahitaji kufahamu kutoka kwako kwenye idara yenu mshambuliaji kutoka pale.
Swala hilo tumeshajiandaa vizuri kama mwalimu alivyoongea, wachezaji wako kambini kwenye mikimbio yao ya kuendeleza leo kesho kwa kucheza mechi ya kesho. Kwa hiyo tunaweza tukapata matokeo mazuri.
Asante. Swali la pili. Swali la pili, tawakati. Hakuna swali? Sawa, karibu.
Furuzulu, nyinyi kama wachezaji kutokushindwa kupata matokeo kwenye mechi takriban 4 hivi mfululizo kuelekea katika mchezo wa kesho, pressure ipo kubwa kiasi gani kama wachezaji?
Simba ni timu kubwa sana, lakini na sisi tutacheza nao kwa kinidhamu ya kiuchezaji ya uwanjani vizuri ili tupate matokeo.
Pressure ya kutopata matokeo karibuni kwenu ikoje? Ndio swali la msingi la mwanahabari. Pressure, hamna pressure yoyote kwa sababu mmecheza michezo kadhaa hamjapata matokeo mazuri.
Pressure ipo kubwa, lakini ndio matokeo ya mpira ndio yanapokuwa vile. Unaweza ukacheza mpira na usipate matokeo, unaweza kucheza mpira ukapata matokeo.
Asante. Swali la tatu na la mwisho kwake Furuzulu Maganga. Karibu.
Kapteni, kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya klabu ya Simba, wachezaji kambini, inawezekana kuna mazungumzo yenu nyinyi wenyewe kuelekea ule mchezo. Timu mfano wa Simba, Yanga, Azam, wakati mwingine ukiwa mnaweza kukutana nazo, wachezaji wenyewe kuna namna ambavyo mnaweza kupeana hamasa. Ukitumika wewe kama vile mwalimu, uzoefu na ukongwe wako, unaongea nini na wachezaji wenzako wa Ruvu kuelekea mchezo wa aina ya kesho dhidi ya Mnyama?
Hatuongei zaidi ya mchezo wa kesho tu. Kila mchezo sisi tunakuwa tunaongea. Sio mchezo wa kesho tu. Kila mchezo tunakuwa tunaongea na wachezaji wenzangu.
Mnaongea nini?
Tuongea kukabiliana na matokeo, tupate matokeo chanya.